Hiyo inaomboleza kifo cha mwanafunzi wa shule ya upili ya Kaptek ambaye alidungwa kisu hadi kufa. Aidha, inakadiria hasara kubwa baada ya nyumba yao kuchomwa moto na mali kuharibiwa. Haya yanajiri baada ya mzozo wa kimapenzi na mshukiwa kukimbilia mafichoni. Mengi na Winlet Chapuruka.
Hali ya huzuni imetanda katika eneo bunge la Hamisi katika kaunti ya Vihiga baada ya mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 wa kidato cha tatu kutoka shule ya upili ya Kaptek Clinton Mukasia kudungwa kisu hadi kufa. Hii ni baada ya wawili hao kuzozana kutokana na mzozo wa kimapenzi wa msichana mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa chanzo kuu cha kisa hicho.
Nipata mtoto wangu ameanguka, nikaita mtoto, mtoto hakuitika. Nikaangalia mtoto, mtoto hakuitika. Nikarudi nyuma, nikaanza kupiga nduru. Nikasema umeua mtoto yangu.
Huku wakazi wa Shivyangu kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuteketeza nyumba 10 na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali ya thamani isiyojulikana kwa madai ya kulipiza kisasi.
Sasa kitu yenye nitaambia tu watu wetu wa Tiriki, vitu zingine tunafaa tuangalie. Mtu mwenye amefanya makosa ili tutile na yeye kuliko kuharibu vitu za after mtu mwenyewe jamii ya poma. Sasa hiyo ndio makosa kubwa yenye wamefanya sana. Hiyo ni kitendo mbaya.
Nataka kuongea na serikali yetu ya hapa. Mshirikiane na sisi nyumba kumi, sisi ndio tunawapa ujumbe kwa yale maneno ambayo yamefanyika.
OCPD wa eneo hilo Ruth Lagat ameeleza kuwa ng'ombe kadhaa walipatikana huku washukiwa wawili wakikamatwa na kuhakikisha wakazi kuwa uchunguzi unaendelea.
Washukiwa wawili wameshikwa, wenye tunahofia uchunguzi inaendelea, na uchunguzi inapokamilika watafikishwa mahakamani.
Winlight Chapruka, Look Up TV, Nairobi.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amelalamikia ongezeko la visa vya